Hello, mi nimegundua kama kuna shida with everything that is going around my life, najua penye shida iko. Kama unaona kitu inaharibika mahali kwa maisha yako, what are you thinking? Maneno gani unaamini kwa moyo wako? Maneno hizi zenye unaamini na zile zenye unafikiria kila muda, hizo ndio zinaendesha maisha, hizo ndio zinaonyesha kwamba utafanikiwa ama wewe maisha yako itaharibika. Namna unavyofikiria kwa akili yako na moyoni mwako inaonyesha kwamba wewe utaelekea wapi, wewe utafika wapi na utajenga maisha yako hadi level gani. Sasa hii maneno ya kwanza kulaumu watu, mara oh sijui nani serikali, oh mara sijui huyu familia hawajanifanyia mimi, wananichukia, wanipendi. Hizo maneno ni ya bure sana. Ina maana akilini mwako wewe ni hizo vitu ndio unafikiria, vile hupendwi, vile wanakuchukia, vile serikali, wewe akilini umejaa tu na lawama lawama. Ndiposa sasa inabaki kwamba maisha yako inazidi kuharibika, inazidi kuharibika. Hakuna haja kabisa, hakuna haja ya kulaumu chochote, hakuna haja ya kuanza kupambana hata adui yako. Adui yako anaweza ona wewe unaendelea tu. Sababu gani? Haufikirii hata adui yako huyo. Akili yako haiko hata kwa huyo adui yako ambaye anakusumbua kila mara, sababu wewe akili yako ni sehemu unakoenda. Inamaanisha sasa wewe umeshapita mahaters, wewe umefocus kwa vitu zako, yani maisha yako ni kwenda kwenda, sababu maneno ina nguvu. Maneno unafikiria ndio inaendesha maisha yako. Biblia inatuambia that out of the heart comes the issues of life. Kwa maisha yote, kila kitu yenye uta experience mzuri na mbaya, zote zinatoka moyoni mwako. Yesu akasema kwamba kutoka moyoni hapo ndio unamwaga kila kitu yenye unaona hapo nje. Sasa iwe ni mbaya uwe ni mzuri kwa maisha yako, yote imetoka moyoni mwako. Sasa tuanze kulaumu mtu kwa nini? Kwa nini tulaumu shetani? Kwa nini tulaumu? Haya yote yanatoka moyoni. Hasa ni jukumu yetu kwamba tuanze kutafuta namna ya kubadilisha mafikra zetu, namna ya kubadilisha imani yetu. Inamaanisha sasa target yetu ni kwamba tuzidi kusikiza neno ya ukweli, ili tunaposikiza neno ukweli inaondoa uongo yenye tunaamini moyoni, inaondoa uongo yenye tunafikiria akilini. Sasa sababu hizi mauongo ambayo tumejazwa ndani, mi nikipatwa na shida yoyote hapa nje, najua kwamba kuna vile uongo fulani iko ndani yangu inafaa itolewe. Ukikuwa na hiyo uhakika tena ukuwa na hiyo ujuzi kwamba unafahamu kwamba any problem, hizi ma problem zote zenye unaona kwa ulimwengu hizi zimetoka kwa mioyo ya binadamu, na chochote kizuri yenye Mungu anaweza leta hawezi leta kabla kama hajatumia moyo ya binadamu. Sasa kila kitu mzuri ama mbaya, shetani analeta vitu mbaya kupitia moyo ya binadamu. Sasa ni moyo wetu tuilinde, guard your heart out of ujinga za watu. Usibebe ujinga za watu moyoni, usibebe dhambi za watu moyoni mwako. Dhambi zako zimekutosha na hata huwezi kuzibeba mwenyewe. Ndio ndiposa Yesu amekuja akakubebea dhambi zako zote zote, zenye ulishafanya, zenye umefanya sahihi, zenye utafanya, zote Yesu amelipia. Yaani wewe uko